Naitwa Fatuma Abdalla Omari Makaburi, naishi mtaa wa Simbani, nikiwa kama mjumbe shina namba 3. Ilikuwa siku ya tarehe 7 usiku mida ya saa 2 kuelekea saa 3, nikapigiwa simu na jirani yangu ambaye ni katibu wa wazazi. Alikuwa anapita barabarani anaelekea nyumbani kwake, anatokea kwenye shughuli zake za kutafuta riziki. Akaniuliza, katibu, mjumbe uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Vipi? Anambia bwana, nimepita hapa saa hizi usiku huu nimemkuta mama hapa amelala, lakini sijajua ni nani na ile eneo ni la kwako. Nikamwambia basi ngoja mimi nifike. Kweli sikupoteza muda, nilijua tu kutoka ndani nikawa nakimbia. Kweli nilipofika sehemu ya tukio nikamkuta dada amelala. Nilivyomulika na simu yangu tochi, nikimwangalia ni jirani yangu, na vile vile ni mwananchi wangu katika eneo analoishi. Nikamwambia huyu mimi namfahamu, ni mama Michael, anakaa hapo karibu na kwa nani, kwa Osama. Akasema unamfahamu? Nikamwambia yeye namfahamu. Kwa kweli hali niliyomkuta nayo ilikuwa sio hali nzuri. Amelala kifudifudi, damu zinamtoka ubavu, upande wa kulia wa ubavu na upande wa kushoto. Kwa hiyo pale tukafanya jitihada za kutafuta usafiri, na kwa maeneo yetu haya tunayoishi barabara yetu mbovu. Yaani hata kama ukitaka usafiri, mtu amepatwa na tukio mpaka lije ufike msaada unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo tulitumia muda kama nusu lisaa kasoro, tunaomba kila anayepita au mimi na kila mtu anatoa sababu zake. Kwa bahati nzuri akapita kaka ambaye anasali naye kanisa moja, mwanawe akawa amemuona. Akamwita anko, anko, kugeuka, wewe Michael vipi? Akamwambia naomba msaada nisaidie, mamangu amepata matatizo. Kweli yule kaka Mwenyezi Mungu amjalie, akageuza gari muda ule ule. Yaani tulivyomgeuza yule dada kwa hali tuliyomkuta, kwa kweli inasikitisha. Kumgeuza utumbo uko nje. Tukachukua vitenge, kulikuwa na vitenge tulimwagiza mwanae kwa sababu sio mbali na nyumbani anapoishi. Tukaja tukamfunga, wa baba wakatusaidia wakamfunga. Tukamnyanyua, tukamuingiza kwenye gari, tukampeleka moja kwa moja hospitali. Na kabla hatujafanya hivyo, kwanza tulianza kutoa taarifa polisi, kituo cha polisi kidogo. Tukapewa ruhusa kwamba mshikeni, kwa sababu huwezi ukamshika mtu kwenye tukio, unaweza ukaambiwa fingerprint zikija unaonekana wewe, unaonekana kwamba wewe ndio umefanya ile tukio. Polisi wakatusaidia kwa hilo, na sisi tukafanya kama walivyotuagiza. Baada hapo tukambeba mgonjwa, lakini yule alikuwa tena sio mgonjwa, alishakuwa marehemu, kafia pale pale. Mimi na mwenzangu jirani yangu hapo tukaingia kwenye gari wa mama wawili, mimi nikakaa upande wa kichwani kwake nikampakata, mwenzangu akakaa upande wa miguu. Tukaenda mpaka Tumbi. Tumefika Tumbi, wahudumu kweli wakamwangalia wakasema huyu moja kwa moja keshafariki. Kwa hiyo tukaenda kumhifadhi moja kwa moja monchwari Tumbi. Na wakati huo tunawasiliana na nani, na maaskari mji mdogo, wakatuambia basi mkitoka hapo Tumbi tukutane wapi? Tukutane Tanita. Na kweli tulipotoka hospitali tumefika Tanita tukawakuta. Akasema basi nyinyi tangulieni, tutawakuta kwa Mfipa njia panda, tutakwenda eneo la tukio.
Jikoni jitahidi, muda umeshakukimbia,
Maaskari wakafika pale wakaangalia hali halisi, wakaweka alama zao.
muda umetukimbia kwelikweli.
Kesho yake wakaja wakati huo na sisi tunaangalia tunajiuliza huyu aliyefanya hivi kakimbilia wapi?
Tupambane, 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 muda umetukimbia sana.
Lakini aliyefanya hilo tukio sio mwingine, ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye na kaishi naye ndani ya miaka 5, akamfanyia unyama kama huo. Na kitendo alichokifanya sio kizuri, hakuna mtu aliyopendezewa, kila mtu aliumia. Na laiti kama angepatikana yule kaka siku ile, sidhani kama naye angekuwa mtu, angeitwa tu marehemu kama anavyoitwa huyu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yule bwana amepatikana, kapatikana maeneo ya Kigamboni. Alikimbilia Kigamboni kwa sababu kule Kigamboni wanaishi wazazi wake, anaishi mama yake na dada yake. Tunamshukuru ana kaka yake ambaye ni mchungaji anakaa Kongowe, alikuja alitupa ushirikiano, akafuatilia na kweli wamemkamata, na hivi tunavyoongea alikunywa sumu. Wakamwaisha hospitali, yuko hospitali ya Temeke chini ya ulinzi wa polisi. Ila kwa kweli mimi nasikitika, natoa ujumbe kwa wamama, kwa sababu yule baba alishaachwa, alikuwa anakaa kwenye mji wa mwanamke. Mwanamke kutokana na matukio alikuwa anafanywa na yule kaka, akasema mimi na wewe tukae mbali. Kaka alitumia triki zake za kumteka akili usiku kwenye mapoli wa mama, usiku mtu anakwambia njoo huku, wewe unaenda, hujui kitakachokukuta kitu gani.
Tunaendelea kukumbushana kwa wale ambao wanahitaji kusafiri,
Kwa hicho ndio kilichomkuta mama mwenzetu.
tuna gari.
Naitwa Ana Njavike, mimi ni mkazi wa huku Simbani kwa Mfipa, maeneo huku Kibaha. Kwa masikitiko makubwa sana sana, mimi nikiwa mwenyekiti wa kikundi cha Ngolo ambao ni wakazi wa huku, lakini tuliotokea mkoa ya Iringa na Njombe.
Kiufupi, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana sana tukio hili la kikatili ambalo limetokea kwa mwenzetu Faraja Chafu. Faraja Chafu ni mwenzetu, mwanakikundi mwenzetu, ni mama mpambanaji sana sana. Tunasikitika kitendo hiki cha ukatili kilichotokea juu yake, mwenzi wake kuweza kumkata kata kwa kisu. Tukio hili limetokea usiku na hatimaye ameweza kupoteza maisha. Amepoteza maisha, kufika hospitalini tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa kweli tunalaani sana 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 kitendo hiki ambacho kimetokea, kimeleta taharuki kubwa hasa kwa makazi yetu. Tumekuwa hatuna amani pia kwa namna ambavyo tukio hili limetokea, na tukio hili linavyotokea mpaka marehemu anafika hospitalini pia lilichukua muda mrefu, muda mrefu sana. Kila ambao walikuwa na usafiri walikuwa wanapita wanaona, lakini wanaogopa kutoa msaada. Hivyo tunaomba pia serikali yetu ifikirie, maana kila aliyekuwa tunaomba msaada kutusaidia kubeba mwenzetu kupeleka hospitalini anaogopa, kwa maana kwamba ataingizwa kwenye labda kuulizwa kwamba imekuwaje na imekuwaje mpaka tupite polisi kuchukua PF3. Tuko tunaomba serikali yetu ijitahidi kupunguza sheria ama vigezo vya kuweza kupokelewa mtu aliyepata ajali au matukio kama haya, kwa maana kwamba tungempeleka moja kwa moja hospitalini, labda angeweza kusaidiwa kwa namna nyingine kwa wepesi kama tungewahi muda, lakini wengi walikuwa wanaogopa kubeba. Lakini kingine tunasikitika kwa hata hivyo, barabara yetu huku ni mbaya, barabara ni mbaya mno mno mno, barabara ya kutoka kwa Mfipa kuja mpaka Garagaza. Serikali yetu inaweza ikapita ikajionea. Hiki sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, mvua hazinyeshi kuko hivi, lakini mvua zikinyesha ndio inakuwa worse kabisa, yani ni haifai. Kwa hiyo pia barabara zinachangia kucheleweshwa kwa vitu kama hivyo, na tunaomba pia niseme tu kwa jamii yetu hii wa mama, kutokana na matukio haya yanavyotukia. Huyu alikuwa ni mwenzi wake, lakini kumbe walikuwa na shida kama miezi mitatu hivi wanasumbuana. Hivyo nitoe tu rai kwa kina mama wenzangu ambao tunakutwa na sintofahamu kama hizi ndani ya familia, tuwe wepesi kutoa taarifa vyombo husika. Tuna madawati ya kijinsia, tunayatumia vipi? Serikali ipo kutusaidia, basi na sisi tuwe wawazi kutoa yale ambayo yanakuwa sio sawa katika familia zetu. Tukiona mambo hayaendi sawa, hakuna uelewano huko kwa namna hiyo mpaka watu wanafikia kuuana, hapana. Tutoe taarifa mapema. Huenda wenzetu wa serikali ambao tayari wana ujuzi na wamepewa vitengo hivi vya kuweza kusaidia haya madawati ya kijinsia, basi huenda wakawa wanatoa namna ya kuweza kutusaidia kwenye haya mambo ya kijamii yanayotokea kama haya.
Naitwa Nasra Wazi Madenge, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Simbani. Kweli kwenye mtaa wangu limetokea tukio hili la kusikitisha kwamba kuna huyu dada yetu Faraja alikuwa anaishi na huyu kaka anaitwa Isaya, ameishi naye kwa muda wa miaka 5. Walikuwa ni kama wanandoa, lakini japo hawajaoana. Walifanikiwa, huyu dada alifanikiwa kupata mimba, alijifungua na mtoto bahati mbaya, lakini alimkuta na watoto wawili ambapo ndo alikuwa anaishi nyumbani hapa. Lakini baada ya pilika hapa na pale walikuwa na malumbano ya kindoa. Baadaye huyu dada Faraja akamueleza mume wake, bwana, mimi sikuhitaji hapa, uhame kwa sababu una matukio mengi ya hapa na pale. Basi huyu kaka alikubali na alitoka, aliondoka. Baadaye alivyorudi, basi wanandoa kama wanandoa hawezi kuwaingilia, walikubaliana tena. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa siku ya Jumaa juzi, alimpigia simu kwa maelezo ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake mpaka ile tukio lote linatokea yeye ni yupo. Alimpigia simu mama yake akamwambia njaa inamuuma aje hapa. Yule dada ya Faraja alipika chakula akampelekea hapo alipo, wakakutana akala. Walivyomaliza kula, yule kaka ndo alivyolifanya hilo tukio, lakini maelezo yote mwanawe anayafahamu mpaka tukio hili linatokea hapa.
Naomba niwapatie taarifa ya tukio la mauaji ambalo lilitokea jana tarehe 7 mwezi wa 7 eneo la Kwa Mfipa majira ya saa 4 kasorobo usiku. Jeshi la polisi lilipokea taarifa ya tukio hilo la mauaji majira hayo ya usiku, na mara baada ya kupokea taarifa hizo, maafisa wetu wa jeshi la polisi kwa weledi na kwa umoja wao walifika eneo la tukio na kuweza kukuta uhalisia wa tukio hilo la mauaji namna ambavyo limetokea.
Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 majira ya saa 4 kasorobo usiku katika mtaa wa Msimbani kule kata ya eneo kwa Mfipa wilaya ya Kibaha, mtuhumiwa ambaye alikuja kufahamika kwa jina la Isaya Custom, huyu alikuwa na ugomvi wa kutokuelewana na mpenzi wake wa siku nyingi ambaye alifahamika kwa jina la Faraja Limanus Chafu. Wote hawa wanaishi hapo hapo mtaa wa Simbani. Wawili hawa waliingia kwenye mgogoro wa kimahusiano wa kimapenzi kwa muda kidogo, na siku ya jana majira hayo ya saa 4 kasorobo, mmojawapo kwa maana huyu ndugu Isaya alikuwa anatoka matembezini, na ndipo alipofika maeneo ya jirani kabisa na nyumbani kwake akakutana na huyu mpenzi wake. Katika mazungumzo yao ya kutokuelewana, ndipo ndugu Isaya akamshambulia mpenzi wake katika eneo hilo la karibu na nyumbani kwake. Alimshambulia kwa kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni, mgongoni na tumboni. Lakini mara baada ya kufanya tukio hilo, mtuhumiwa alitoweka eneo la tukio, na majirani wa eneo hilo na wapita njia wakampatia msaada majeruhi na kumchukua kumpeleka hospitali ya Tumbi ili kumwaisha kupata matibabu. Lakini kwa bahati mbaya, wakati anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Tumbi, Faraja alifariki. Kwa jeshi la polisi likiwa linaendelea na ufuatiliaji na operation hiyo ya kumtafuta mhusika ambaye ndiye anahusika katika kifo hichi cha kinyama cha katili. Jioni ya leo majira ya saa 8 mchana mtuhumiwa amekamatwa katika wilaya ya Kigamboni, ambapo baada ya kuwa ametoweka alikimbilia kwa ndugu yake kule Kigamboni, lakini alipofika Kigamboni katika harakati, kiwewe, taharuki, shock na vitu vingine ambavyo vilimpata, alijaribu kunywa sumu. Alijaribu kunywa sumu ambayo iliwashtua ndugu zake na kuweza kumchukua kumpeleka kituo cha polisi ili aweze kupatiwa PF3 na kupelekwa hospitali kupata matibabu. Lakini wakati anapatiwa PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ndugu zake walikuwa wakimhoji tatizo ni nini, na ndipo mtuhumiwa huyu akafunguka akasema amefanya mauaji ya mpenzi wake huku Kibaha. Kwa hiyo hapo taarifa zikatufikia na hatimaye kwenda kumtia mbaroni. Hivi tunavyozungumza na nyie, mtuhumiwa huyu anapatiwa matibabu katika hospitali kule Kigamboni, lakini akiwa chini ya ulinzi mkali, na mara baada ya atakapopata nafuu, ahueni, basi jeshi la polisi